Katika kipindi cha mkutano huo, bunge limetekeleza majukumu yake kwa kujibu maswali ya msingi 691, maswali ya nyongeza 2591 pamoja na maswali 31 ya papo kwa papo yaliyoulizwa kwa Waziri Mkuu na kupatiwa majibu. Kwa upande wa shughuli za kutunga sheria, bunge lilipokea miswada mitano, miswada miwili ambayo ni muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2026 na muswada wa sheria ya matumizi wa mwaka 2026 ilisomwa na kupitishwa katika hatua zote. Aidha, miswada mitatu iliyosomwa kwa mara ya kwanza ni muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2026, muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kilimo wa mwaka 2026 pamoja na muswada wa sheria ya kufuta sheria ya tasnia ya Pareto wa mwaka 2026. Akiahirisha mkutano wa tatu wa bunge la 13, Waziri Mkuu amesema serikali iko mbioni kufuta sheria inayoruhusu kutaifishwa kwa mifugo inayokutwa katika maeneo ya hifadhi, huku akiagiza Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Maliasili na Utalii kuwalipa wafugaji ambao walishinda mahakamani.
Misingi ya utawala bora na utawala wa kisheria na utoaji wa haki kwa wananchi. Kupitia mkutano ujao wa Bunge, serikali itawasilisha mapendekezo ya marekebisho ya sheria zinazosimamia utaifishaji wa mifugo na mali kwenye maeneo yaliyohifadhiwa. Mheshimiwa Spika, tunakwenda kuifuta sheria hiyo inayotaifisha mifugo ya Watanzania inapokutwa katika maeneo hayo. Na Mheshimiwa Spika, kwa sasa nitumie bunge lako tukufu kuwaelekeza Wizara ya Fedha kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii wahakikishe wanatekeleza maamuzi yaliyotolewa na mahakama, wawarejeshee mifugo yao wafugaji walioshinda kesi mahakamani, na kama mifugo hiyo ilikufa ama ilipotea, basi wawarejeshee fidia za mifugo yao.
Katika mkutano huo pia, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Patrobas Katambi amesema nchi iko salama, huku akiagiza wageni wote wanaolala kwenye nyumba za wageni kujisajili kwa vitambulisho vya NIDA.
Wamiliki wa hoteli zote, Airbnb, guest houses na lodge nchini kuanza kusajili kila anayeingia mle ndani kwa kutumia vitambulisho vya NIDA. Wageni wote wanaoingia kwenye majiji, miji wajisajili. Wanapoenda kwenye hoteli yako au loji tukakuta kuna watu wameingia hawana vitambulisho, hawaeleweki walikotoka, tutachukua hatua dhidi ya mmiliki pamoja na mhudumu. Mheshimiwa Spika, yapo mengine ambayo ni ya ndani sana ya kimedani, siwezi kuyazungumza kwenye hatua hii, lakini kwa sasa itoshe kusema nchi yetu iko salama, tutaendelea kuilinda, amani na utulivu utaendelea kutamalaki katika taifa letu.
Spika wa Bunge Musa Zungu, baada ya Waziri Mkuu kuahirisha rasmi mkutano wa tatu wa Bunge la 13, ameielekeza serikali kuimarisha ufuatiliaji wa fedha za mikopo na misaada zinazoombwa kutoka nje ya nchi ili kuhakikisha zinatekelezwa katika utekelezaji wa miradi inayowagusa wananchi moja kwa moja.
Uwekezaji wa nini? Kwa hiyo mimi nafikiri serikali, hebu jaribuni kupitia priorities zenu. Tazameni priorities zitazogusa maslahi ya wananchi wa Tanzania.
Vikao vya mkutano wa 4 wa Bunge la 13 vinatarajiwa kuanza rasmi tarehe 25 Agosti mwaka 2026. Kutoka bungeni jijini Dodoma, Bahati Msanjila, Crown Media.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.